Takriban kama mlivyokwisha kuona, tukiwa tumeongozwa na Mufti wa Zanzibar, tumekuja kuchanja na tumechanja kutokana na sababu nyingi. Kwanza ni kinga, dini yetu inatuamrisha kuchukua hadhari, lakini vile vile katika taasisi zetu ni taasisi ambazo tunakuwa tunashughulika na watu time zote, ni watu wengi tunakuwa tunakaa nao pamoja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ni katika maeneo ambayo vile vile kama yanavyoambiwa kwamba tuko tunaonana na jamii moja kwa moja. Ama kuhusiana na suala zima la umra na hija, tunasema kwamba hija bado iko mbali, ingawa maandalizi yake tayari yameshaanza, lakini tunachoweza kusema tu kwamba mtu achukue tahadhari. Na mpaka sasa hivi serikali ya Saudi Arabia takriban kupitia mtandao wa Wizara ya Utalii wametaja aina ya chanjo ambazo wanazikubali, na miongoni mwa chanjo ambazo wanazozikubali ni chanjo ya Johnson Johnson. Takriban hii ni miongoni mwa chanjo ambayo wamezikubali. Tunajua kila nchi inakuwa ina utaratibu wake, lakini mpaka sasa hivi Wizara ya Hija haijazungumza, lakini Wizara ya Utalii ya mambo ya Saudi Arabia imetaja orodha ya chanjo, na miongoni mwa hizo katika chanjo ambazo zilizokuwepo ni hii ya JJ, ni katika inayokubalika. Kwa hivyo hata tulivyoamua kuja kuchanja, tulipendekeza kwamba chanjo hii ambayo takriban ndiyo kwa Waislamu wengi ambao sasa hivi yako makundi yanataka kwenda umra, yako makundi ambayo pengine yanataka kwenda kutekeleza, wanataka kwenda katika maeneo mbalimbali kufanya utalii wa Kiislamu. Kwa hivyo tumeona ni vyema tuitumie chanjo hii, ingawa chanjo yoyote ambayo imekubalika na tunaamini kwamba inatekeleza yale malengo ambayo yamekusudiwa inakuwa inachukuliwa. Tunapojua kwamba watu wengi kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunakwenda tunajiandaa na hija, watu wengi walikuwa wamejiandaa, walikuwa wameenda. Kuna wengine wamekwenda kuchanja hata nje ya nchi kwa kusudia kwamba wanasubiri ili ikija ile nafasi ya kuchanja waweze nafasi ya umra ya hija waweze kuitekeleza. Lakini katika kipindi hiki ambacho najua tayari makundi, serikali ya Saudi Arabia imesharuhusu watu kwenda hija, kwenda kutekeleza ibada ya umra, na kuna makundi ambayo tayari yameshajiandikisha. Kwa hivyo makundi yale tayari najua yameshakuwa yamekuja. Na hata hii leo mimi takriban nimekuja na takriban nusu ya wafanyakazi wa ofisi yangu, kwa sababu tayari wamehamasika na wote wamekuja kutokana na umuhimu wa jambo hili. Kwa hivyo tumekuja pamoja, takriban wengine wamebaki kutokana na ile sababu tu kwamba ofisi isifungue. Kwa hivyo tumehamasika na tumekuja, na kama tulivyoona tumeongozwa na mufti wetu, kwa hivyo na sisi tuko nyuma yake. Idadi ya watu ambayo pengine tunayo ni mwaka juzi, kwa sababu hija ya mwaka juzi ilikuwa ni watu kwa mujibu wa mikataba yetu na Saudi Arabia ilikuwa tupeleke mahujaji 3,000, lakini ndiyo hija ikawa haikuwepo. Mwaka jana hatukuwahi kwenda kufanya mkataba, kwa sababu kabla ya kwenda hija mnakuwa mnafanya mkataba maalumu, mnakubaliana ni idadi gani ya mahujaji kutoka Tanzania watakuja. Na kwa mwaka huu bado hicho kikao hakijafanyika, kwa sababu ni kikao ambacho kinafanyika baina ya Wizara ya Mambo ya Hija ya Saudi Arabia pamoja na Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija ya Tanzania ambayo vile vile ninayoongoza mimi. Unapotekeleza ibada ya hija, tunakuwa tunatekeleza ibada ya hija ya mwaka fulani. Kwa hivyo kuna watu wengi walikuwa wamejiandikisha kwa ibada ya hija ya mwaka juzi. Kwa hivyo baada ya kwamba ibada haikufanyika, takriban watu wakakubaliana, kwa sababu inabidi kuja makubaliano mapya. Takriban kwa makubaliano, kuna wengine walikwenda kuchukua pesa zao, wengine walibakisha, na hata sasa hivi kuna wengine ambao wamekwenda kuchukua pesa zao na wengine wamebakisha. Lakini nieleze tu kwa mahujaji watarajiwa kwamba idadi ya mahujaji sasa hivi ni mwaka wa pili watu hawajenda hija. Inawezekana Tanzania tukapewa nafasi chache, kwa sababu hatutegemei kwamba Saudi Arabia kwa vile kila mwaka walikuwa wanakwenda pengine mahujaji milioni 3, wakasema kwamba kwa vile miaka miwili hawajenda, safari hii uende mahujaji milioni 9. Eneo haliruhusu. Kwa hivyo utakapofika wakati wa hija, ni wale ambao tayari walishatangulia na kulipa ndio ambao watakaopewa kipaumbele. Kwa hivyo mtu anaposema kwamba anakwenda kuchukua pesa zake, tayari ana nia na Mwenyezi Mungu analipa. Tunajua ibada zetu zinafanywa kutokana na nia. Kwa hivyo mtu ikiwa yumo katika nia, ina maana tayari yumo kishaanza ile ibada yenyewe. Sasa anapokwenda kuchukua pesa zake, maana yake hata itakapokuja inakuwa kajiandikisha upya. Kwa hivyo mimi ninachokihofu ni kwamba kwa safari hii inawezekana ikawa mahujaji, idadi inayotakikana inaweza ikawa ni ndogo kuliko idadi ya mahujaji ambao wanaotaka kwenda hija, kwa sababu kama tunavyojua miaka miwili hawajenda. Kwa hivyo mtu akichukua pesa, ina maana yule keshajitoa.
Sasa hivi ni kwamba anaanza upya, na sisi tutakapokuja kipaumbele ni wale ambao wameanza mwaka juzi, halafu inakuja mwaka jana, ndio pengine watakaokuja mwaka huu.